Tunaomaliza mwaka 2025 ulikuwa Ikyolubimbi, maanake timiza wajibu wako, fanya kazi unayoipaswa kufanya, timiza kile unachohitajika. Na mwaka huu mpya unaitwa Leka Kwechura, acha kushutuka. Wengi sana wameshtuka na hiyo jina hilo, na nimepata hata na jumbe kadhaa, kwa nini umeuita hivyo? Kwa nini tusishtuke? Tunapaswa kushutuka na vitu kama hivyo. Kwa kweli nikaja kaisoma vizuri ile aliyoiandika yule baba kutoka Iringa, ni Mhaya ambaye anaishi Iringa. Ameandika vizuri sana na ameeleza vizuri sana. Na mwisho nikaja nikaipenda, kaona ametuletea. Sasa hivi mimi nimestaafu, hivyo siingii kwenye kamati zile, lakini kuna kamati ya kuchuja miaka wanaoandika kadhaa wapate mmoja. Kaona kwa nini wamemchagua huyu hapa? Wamemchagua huyu hapa kwa sababu jambo la kwanza anatupongeza kwamba kazi tuliyoifanya katika kutimiza wajibu wetu katika mwaka uliopita, ile wale walioweza kutimiza na wale walioshindwa kutimiza. Hivyo anashukuru sana kwamba tumeweza kuvuka, tunaingia katika mwaka 2026. Na baada ya kuvuka anakuwa na mambo kadhaa kama matatu manne ambayo nimeona ni muhimu sana. Jambo la kwanza anasema, kwanza ya yote tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumevuka. Iweje iweje, umepita shida gani, umefanya kazi na ni gani, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umevuka, kwa sababu kila mara ina changamoto zake, kila mwaka una changamoto zake, nyingine kubwa, nyingine ndogo, lakini tumshukuru Mungu kwamba tumevuka. Hilo jambo la kwanza analipiga kwa nguvu sana. Jambo la pili anasisitiza sana, najua kuna wengi wamepata shida, wamehuzunika katika mwaka uliopita. Umepata changamoto nyingi sana katika mwaka uliopita. Anasema najua tumepata changamoto nyingi sana. Wengi wamepata maumivu ya binafsi, ya jamii, ya umma. Tumepata maumivu mengi sana hapa na pale, lakini tunapaswa kuvuka. Hiyo ndio ujumbe nimeupata anaposema acha leka kwechura, acha kushutuka.
Mm. Mm.
Huo ujumbe nimeupata ni mzuri sana. Na wetu waliokuwa wananiuliza nilikuwa nawarudishia ujumbe ule kwamba licha ya matatizo tuliyopata lazima uvuke. Ukibaki unagongania, unagangania, unabakia kuzunguka na matatizo yale uliyopata, hautaenda mbele.
Mm.
Hautaenda mbele, utakwama pale. Utakwama katika matatizo yaliyopita. Vuka na tafuta njia mpya kutoka. Tena akatumia jina zuri sana akasema yale tuliyoyapitia mazuri na mabaya iwe kama barua tumeandikiwa, tukae nayo, tusiitoe, ili kila tunapoendelea tuisome, ili tusije tukarudia matatizo tuliyokuwa nani, tuliyofanya nini, tuliyokuwa nayo mwaka jana. Lakini tusizame kwenye matatizo tuliyokuwa nayo mwaka jana, yasitukwamishe. Lazima tutafute mbinu ya kuvuka. Akatumia neno zuri la Kihaya ambayo ni msemo wa zamani sana kwamba kilichokwisha kimetokea, ufanyeje ufanyeje hauwezi kukigeuza. Ekyaizire kakiba kyaizire nolwa kukitangota nowa kumara miaka 9 tikikishubayo. Najua 9 ni namba nzuri ya Kihaya takatifu na tafsiri. Kilichokuja kuja kimekuja, hata ufanye nini hauwezi kukirudisha. Hata ukimaliza mifumo nani miaka 9 haikitoki. Manake hapo, manake hicho hakina cha kufanya. Hivyo usikwame nacho, kikubali kimekuja, jifunze kutoka kwake na nenda mbele. Hiyo jambo hilo amelisisitiza sana. Na baada ya kuona falsafa yake hiyo nimeipenda. Kwa sababu mara nyingi tunabakia kupiga kelele, kupiga kelele kwa kile ambacho kimetokea. Kinaweza kuwa kutokea kiwe namna gani? Kimetokea. Sasa utacho kufanya ni kufanya nini? Ni kujifunza na kwenda mbele. Leka kwechura. Yaani kila mara unashtukia yaliyopita, nenda mbele. Alafu jambo lingine amelisema nalo ni zuri sana, kwamba kwa kawaida tunaona kitu kilichotusikitisha, Kilichotuumiza tusisahau vile vile mambo mengi sana mazuri tuliyokuwa nayo mwaka uliopita. Hata kama umepata matatizo, umepata changamoto hapa na pale, fikiria vile vile juu ya mambo mazuri na mema yaliyopita. Watu waliokutendea mambo mema, wale waliofanya vitu vyema, usivisahau. Ukajikita tu katika mambo ya ambayo hayakwenda. Hapo utakuwa mtu hasi. Tuwe chanya. Hiyo nayo, yani maswali yake haya kwa kweli nimeyapenda.
Na huyu ni nani hasa? Tumfahamu huyu aliyeweza kutoa jina hili na likapitishwa kwenye majina mengi ambayo yalikuwa yameletwa.
Ni Mwalimu Dr. Rwezaura Kaijage Ladislaus. Ni dokta, maana yake ameshapata ka PhD kake. Ye haelezi anafanya kazi gani kwa kujitutumua tutumua, ila anasema yuko kwenye kigango cha Mawekere, parokia ya Mkwawa katika jimbo la Iringa. Anaishi kule Iringa. Lakini unavyoona Rwezaura maana yake ni Muhaya.
Ndio.
Na ameandika kiaya kizuri sana. Ameandika kiaya kizuri sana.
Ulijaribu kupitia pengine kufuatilia mchakato ulikuwaje na uwasilishaji wa majina ya miaka?
Yaani ilikuwa kwa sababu mimi napenda penda, ingawa sasa hivi ni sio kwa moja kwa moja, lakini nilipitia kwa sababu walisema majina kadhaa, tena watu nilichofurahi kuna wengi tena kutoka nje. Zamani tulikuwa tunapata watu hapa Bukoba tu. Kuna watu kutoka sehemu mbalimbali wametuma majina kadhaa wa kadhaa tu. Tena wameanza kutuma tokea Oktoba. Oktoba, Septemba wakaanza kutuma majina. Hivi akaanza kukusanywa. Sasa lile iliyokuwa gazeti la Rumuli linakuwa na kamati. Kamati yake. Sasa hivi inaongozwa na padre mmoja anaitwa Padre Philbert. Father Philbert Mtalemu, ambaye ndiye kiongozi, ndiye mkurugenzi wa utume wa walei hapa jimboni, ndiye vile vile yuko pale jimboni Bukoba, ndiye anayeongoza nani hii. Ni mtu kabisa amejifunza na ni mtu amepata nani shahada yake ya uzamivu kutoka Spain. Yaani sio mtu kwamba ambaye ni mtu wa kuokota okota tu hivi. Father Philbert Mtalemu ni mtu ambaye amejifunza na ndiye anaendesha hiyo, ndiye anasimamia hiyo nani hiyo kamati.
Kamati. Baba Askofu, tukitathmini jina la mwaka uliopita, uliakisi kile ambacho kilitokea kwa msimu uliopita?
Mwaka uliopita ulikuwa na msisimko mkubwa.
Au mwaka huu unaopita. Okay.
Unaopita mwaka 26, 2026.
Na tano.
Kwa sababu jina lake Ikyorubimbi, watu walikuwa wanafikiria hivi, jamani, timiza wajibu, timiza wajibu. Yaani tumeitumia sana kwa kuhubiri, tumeitumia sana kwa kutoa mawaidha, tumeitumia sana kwa kuhamasisha watu. Na ndio sababu napenda mwaka huu tuutumie kutoa watu kwenye mkwamo. Najua acha kushtuka, inataka kututoa kwenye mkwamo. Hivi anakwama kwenye hasira zake, anakwama kwenye uhasi wake, hataki kwenda kwenye njia chanya. Lakini bila kwenda kwenye njia chanya hawezi kufika popote. Hiyo ndio sababu nimependa jina hili. Tunakwama sana katika mkwamo, katika njia hasi. Yaani kila mmoja anakasirika, kila mmoja anagombana, kila mmoja ni kweli labda kuna sababu za kugombana, kuna sababu za kukasirika, lakini lazima uvuke.
Ndio.
Na usipovuka hauendi popote. Tutakwama kama familia, tutakwama kama jamii, tutakwama kama taifa.
Kama watu wanakaa chini wanaandika jina ambalo linaweza likatafsiri mwaka mzima na likawasaidia watu kupiga hatua kimaendeleo. Watu wamekuwa wakichukua jina hilo kwa nguvu ile ile ambayo pengine mlengwa na jopo linakuwa linakusudia.
Inategemea, lakini miaka mingi imechukuliwa vizuri. Miaka mingi imechukuliwa vizuri. Kwa mfano mwaka uliopita na mwaka ule mwingine na mwaka ule mwingine, najua ule uliandikwa na mtu kutoka Canada na aliendea na mwenyewe alifanya kazi ya kuuza. Na akauza vizuri mwaka ule.
Ndio.
Akauza vizuri mwaka ule. Hivyo kila mara miaka imekuwa na mwendelezo. Na hasa kwa sababu tumeitumia sana, tumetumia nani zana za miaka ile kuleta mawazo mapya. Kwa mfano kama hii Ikyorubimbi tumeitumia sana kuambia watu wawajibike. Yaani sio kuwajibika tu, ni kwamba ufanye kazi. Ikyorubimbi sio tu kuwajibika, lakini ufanye kazi, utimize, usikae tu. Yaani Ikyorubimbi kama umebeba kipande cha kazi, ukimalize. Usiachie katikati, fanya kazi. Na kwa kweli mwaka huu imetusaidia hiyo.
Nadhani mwaka ni mzuri kwamba tusiwe hasi bali tuwe chanya. Ndio hiyo. Usishtuke, maana acha kushtuka, maana tuwe chanya, tusiwe hasi. Kwa sababu kuna hatari ya kuwa hasi na ukamaliza mwaka wote hasi na hutafanya kitu. Unajua anasema hasira hasara. Unajua anakuja hiyo.
Yes.
Hasira hasara. Hasa ndiye anataka kutufundisha.